Sana. Na anaingia Selina Namoe, inakuwaje Josh? Kila kitu shwari?
Na kwaje shida, niko na shida kidogo na niko hiyo shida mingi.
Aha.
Wakati mama yangu alikuwa ananizaa mimi.
Aha. Aha.
Haya, mama akanimlelea, si nikakuwa mkubwa.
Aha.
Bila nilikuwa ukubwa, nikawaleka nikaenda kwangu. Nilikuwa naenda kwangu, tukazaa na mume wangu watoto 8.
Aha. Aha. Mkajaliwa watoto wanane.
Alafu kwa hii watoto 8 Mungu alichukua watoto ngapi?
Naam.
Tena sio Mungu alichukua kwa shule, wawizi wale ya msituni.
Aya, Selina, twende taratibu sasa. Umeolewa, umezaa watoto nane. Umesema watoto wanane. Lakini watoto watano. Unasema watano, si ndio?
Watano hakuna.
Hawako. Tuambie walifariki vipi?
Ya, alifariki sasa nini?
Walikuwa wagonjwa, walikuwa Aha.
Ilikuwa kwa shule, alafu wale wizi ya nje ya msituni akamalizia watoto karibu 40 ndani, na wangu naye ilikuwa hapo ndani.
Aha. Nyumbani huko sasa.
Nyumbani huko Risafu huko Turkana basi.
Kwa hiyo kama nimekuelewa ni kwamba Mungu amekujalia watoto wanane, lakini watoto watano wakiwa shuleni katika ule wizi wa mifugo, kama na labda kama nimepata vizuri, kule Turkana, wezi walipovamia shule wakaua watu wanafunzi 40, watano wakiwapo ndani, kwa ukabaki na watatu.
Yes. Yes. Akaua hii watoto 40 wa wangu ili. Kabaki na watatu. Hii watatu wasichana ilikuwa wawili. Na kijana moja. Sasa hii watoto amekaa nimelelea.
Bwana yako akiwa wapi?
Bwana wangu tu ilikuwa wakati hiyo.
Aha.
Nikamlelea hii watoto saa kadhaa. Bila ilikuwa na saa, kumbe ameenda kukubali ile mabwana ile si mzuri. Sasa watoto sasa na saa kama kuku nawacha hapo. Na saa hii nawacha hapo.
Kwa bwana yako alikuwa anaenda kuzaa na wanaume wengine anakuletea watoto wewe ule.
Sasa mimi bwana ya msichana si yangu.
Bwana ya msichana. Aha.
Sasa hii msichana
So baba ya watoto wako alikuwa wapi?
baba ya watoto yangu ilikuwa na nilikuwa mzee naenda kueseka.
Aha. Kwa wale kwa boma, wale watoto watano wakiuliwa darasani na wengine, baba yao alikuwa bado yuko na wewe?
Sasa hii kwa boma ilikuwa bado na mimi.
Aha.
Ilikuwa bado na mimi.
Alafu akaenda wapi?
Akaaga.
Alifariki pia yeye.
Alifariki wakati tulikuwa tunavaa mask ya mafua.
Oh, wakati wa COVID ndo aliaga dunia.
Ndio alikuwa anaenda. Ndio aliaga dunia.
Ukabaki na
Sasa nikabaki na hawa.
wasichana wako wawili na kijana mmoja.
Wasichana wawili na kijana mmoja. Sasa hii wasichana alizaa watoto yawe. Bila alizaa watoto yawe, msichana mmoja bila aliendanga,
Akaenda akienda.
akaendanga kuendanga mpaka saa hii sijawahi kumuona. Ikabakia moja.
Aha.
Hii moja hii amekubali bwana ya kutoka Kalokol, mali naita Nachukui.
Aha. Aha.
Sasa bila alisana na hiyo bwana akakaa. Haya, akarudi nyumbani akaleta watoto ngapi?
Tatu.
Watatu. Haya, nikasema hii watoto watatu nani atamlea? Akasema mama, kwa hii watoto tatu nitakusaidia kwa sababu baba amefanya nini? Amefariki. Sasa nikakaa na hii watoto nikang'ang'ana naye kwa makaa na kuni, kila kitu yote ni mimi. Uniform ni mimi. Ya cha tumbo ya kukula ni mimi. Haya, sasa ndio mimi sasa niko nalilia mbele ya serikali.
Pate usaidizi.
Nalilia usaidizi kwa hizi watoto kwa sababu sasa wengine imetokea tena.
Aha.
Imekuwa zaidi ya watoto 8 kwa boma. Sasa mimi nalia tu, Mungu anasema sasa mimi na hii watu tutafanyaje? Tutakaa namna gani nawa? Akina mama yao wameenda. Wale mwingine mwenye ilikuwa ananisaidia pengine ananisaidia kwa hii watoto 8 hii. Sasa huyo naye amekuwa kreki, analeta juzi ile kidogo namna hii.
Kama imekwenda madudu imejaa kwa mguu, sijui alitoa madudu wapi, ati ilikuwa tena na wachana na bwana anakuja pande hii ya Kitale. Sijui Kitale upande gani iko na madudu.
Kwa hiyo
Sasa hii mtoto kidogo mimi nalenga maziwa. Naenda msituni, kama bado nakata miti hivi nasikia bunduki nalia hapa, mimi nakimbia. Nashika kuni kidogo nakimbia naye. Mahali mimi nalala ni choo. Kijana yangu, wacha nikwambie. Mimi nalala kwa choo, silali mahali mzuri ndio wana. Usione kama nafaa hivi mzuri na sania mahali nakaa ni safi. Nyumba ile ilikuwa kijana mzee yangu ilikuwa ananiwachilia. Hiyo ikakaa mwisho ikakula nini chini yake hivi akakula kuni. Kaanguka plus na babaji.
Sasa unapitia wakati mgumu.
Napitia shida.
Shida. Na mtazamaji, Selina Namoe Lomulen kutoka Turkana alijaliwa watoto wanane, watano walifariki kupitia wizi wa mifugo, akabaki na watatu, nao akajaliwa watoto, nao akaondoka, akamwachia watoto, akaachiwa na wajukuu, na hivi sasa kwa kweli anasema anaishi chooni, anaishi chooni, analala chooni, hana uwezo. Hana uwezo. Kuna baadhi ya picha kama mwelekezi wangu ako nazo, tafadhali nataka nikuoneshe tu maisha. Angalia sehemu ambayo huyu dada yangu mamangu aliapa Selina anapoishi. Hiyo ndio sehemu ambayo Selina anaishi katika maeneo ya Turkana. Anaishi hapo, hapo ndio analala, hapo ndio analea wajukuu zake baada ya wanao wengine kuuawa kupitia wizi wa mifugo. Na anasema hata akienda akitafuta kuni lazima arudi nyumbani mbio kwa sababu ya milio ya risasi katika ule wizi wa mifugo ambao unaendelea na vita kati ya jamii za Turkana na Pokot. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu kwake, hahitaji chochote. Anasema hata yeye mwenyewe akikosa chakula ina shida, lakini wale wajukuu anataka wale wavae vizuri na wapate elimu. Hebu wazia huko aliko, lakini ametoa kipaumbele kwa elimu. Anahitaji angalau tumpige jeki akawape wale wajukuu zake malezi mazuri. Mtazamaji, nambari iko hapo hewani, tukienda katika mapumzikoni, tumsaidieni ili apate usaidizi, angalau na yeye apate kulea hawa wajukuu. Ndio namba ya simu ndio hiyo, 0757 ndio nambari yake ya simu, 80 84 01. Hiyo ndio nambari ambayo iko katika kiwambo cha runinga. Tumsaidie Selina, na anaonekana mchangamfu, unapambana, lakini hali imekuwa ngumu.
Napambana. Hali sasa nakuwa ngumu, ndio nakuja kulilia nyinyi.
Naam.
Kuna watoto watatu sasa karibu amalize shule, ni areki ya hawa. Junior, Ernest, Jacob. Na hii watoto ndio atatangulia sasa amalize shule.
Unashindwa wataenda wapi?
Sasa nikikaa sasa hii watoto ukumaliza shule mwaka kesho, mimi nitaanzia wapi kweli? Nafikiria singisi huwezi kuja. Chakula ambayo ile utapata kwa watu huwezi kula, nikuona hivi bila anakuja jioni. Naangalia hivi kama anakuja anatupa makitabu hapo kwa hiyo nyumba. Angalia hivi machozi tu peke yake yanatiririka.
Shikilia, shikilia hapo, tutakuja tuzungumze kwa kirefu. Selina anasema anakaa anatafakari na wakati mwingine anasalia kulia na kutokwa na machozi. Hawa vijana ambao wanawalea kwa dhiki, wanaomaliza masomo wanaelekea wapi? Na wale ambao wamekosa elimu watakuwa nao pia vile vile wanaelekea wapi? Ni swala la kimsingi sana, tumsaidieni akapate mapeni ya kulea. Na pia ukiangalia kama tunaweza kumjengea nyumba tu ya wastani kule kule katika maeneo ya Turkana, apate nyumba nzuri ambayo atakaa kwa usalama, kwa uzuri, itakuwa jambo la busara. Tukiweza kuwatafutia magodoro, tukawatafutia mavazi, tukawatafutia chakula, itakuwa ni nzuri. Maanake mimi sijui kesho yangu ikoje, sijui, Mungu ndiye anayepanga, hakujua kesho yake ikoje. Kwa hiyo hujafa hujaumbika, pa kusaidia tafadhali saidia. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.